Saa 2 na dakika 44. Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 90.9 HFM. Karibu sana kama kawaida yetu kutana tena hapa katika kipindi bora kabisa cha Maarifa Sayansi ya Qur'ani kila siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Yaani juma lote hii. Tofauti ni kwa upande wa ule muda ambapo siku ya Ijumaa unapata nafasi ya kukisikiza kipindi hiki kuanzia saa 11 mpaka saa 12 jioni, lakini kwa siku hizi nyingine za kawaida ni kuanzia mida hii mpaka pale saa 4 kamili za usiku. Kuna mengi mengi sana. Kama wewe ndiyo kwanza unafungulia redio yako hujachelewa, lakini kama umebahatika leo kwa mara ya kwanza kusikiza kipindi hiki tunakupa pole, ila bado ukishajiandikisha, yani umejisajili pale, unajihakikishia moja kwa moja kupata ile Zaitul Muashirina. Moja kwa moja unakuwa wewe ni miongoni mwa watu, kwa sababu utapewa utaratibu na jina lako litaandikwa pale. Umekwenda hivyo, utaratibu umekwenda vizuri. Sijajua kwa upande wa mratibu ndugu yangu na Makato ananiambiaje mpaka sasa hivi kwa upande wa wale watu ambao wanaitikia kwa upande wa kujisajili na kuhakikisha wale vijana wetu wanaokuwa katika mazingira magumu basi nao tunawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hiyo siku yenyewe katika maandalizi, maana kuna ndani na nje. Ndani ya ukumbi wa judo, lakini pia kuna nje ya ukumbi wa judo. Huko nje ya ukumbi wa judo niachie mimi, kwa sababu mimi ndo nasimamia masuala ya vyombo vya habari. Huko ndani sasa huko ndio ambapo unatakiwa kusema mengi. Asalamu alaykum.
Bwana Bizo.
Habari yako?
Bwana, namshukuru Allah tabaraka wa taala biizatihi wa jalali. Allah ametujaalia tena kukutana siku ya leo. Basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Wewe ndio mratibu.
Ndio.
Ndani ya judo.
Kabisa.
Kupoje kupoje?
Kumenoga. Vijana wanasema kumenoga.
Wewe si mzalamu? Lazima ile no, kunoga, inogile.
Inogile. Kumenoga. Kwa nini nasema kumenoga?
Ndio.
Kwa sababu kile ambacho tulichokuwa tunakitarajia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kimeenda katika mustawa wake. Hivi leo majira ya baada al-maghribi, Sheikh Yusuf Diwani na jopo lake waliko pale airport kupokea ule mzigo wa Zaitu Muishirina.
Ndio.
Mzigo umeingia wa mafuta ya Zaitu Muishirina, na usiku huu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanza visomo vyake rasmi. Leo ni visomo vya siku tatu kama unakumbuka Bwana Abdul Bizo, Tulikuwa tuna somo kuanzia leo tarehe 28, tarehe 29 na tarehe 30.
Nafunga pia.
Maana yake tarehe 31 ndio tunakwenda kuhitimisha hili jambo. Sasa Zaitu Muishirina imeshaingia Zanzibar sasa. Leo hatulali.
Wale vichinjo?
Vichinjo tayari, vichinjo ni muda mrefu vishaingia na vingine tayari vishatangulia machinjioni kabisa. Lakini hakuna shaka. Muhimu nimwambie tu mpenzi msikilizaji kwamba afanye juhudi za kufanya zaidi maandalizi ya kuweza kufika katika siku hii ya Alhamisi ya tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale katika viwanja vya Amani Stadium ndani ya ukumbi wa judo. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuwa nimekudokeza hapo awali ya kwamba kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari mafuta bora makali yenye nguvu katika kupambana na majini, mashetani, nuksi, hasadi, mikosi, mabalaa na maradhi ya kibiolojia, yani maradhi ya kawaida, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala yameshaingia ndani ya Zanzibar, na Allah akitufanyia wepesi wake, basi siku ya Alhamisi hii jambo linakwenda kuwa jamboni pale katika viwanja vya Amani ndani ya ukumbi wa judo. Leo kama tulivyosema, watu tulikuwa katika somo siku ya kwanza, na ndiyo Zaitu Muishirina imeingia na visomo vyake usiku huu wa leo vinaanza na usiku wa kesho na kesho kutwa, ili siku ya Alhamisi pale Amani Stadium katika ukumbi wa judo kila mmoja anapata mafuta yake bora, mafuta mujarab kabisa, mafuta ya Zaitu Muishirina kwa ajili ya kwenda kutumia sasa katika yale maelekezo maalum atakayopewa kulingana na tatizo lake jinsi namna lilivyo. Kumbuka ni dua kubwa, dua kun fayakun. Hii dua mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, hii dua inafanyika bure kabisa, bure, wala hakuna gharama ya aina yeyote, isipokuwa wale ambao waliweza Wakati limetoka tamko la kujisajili, idadi ilipofikia, ilipokamilika, wale ndio watakaohusika kuweza kufanya zile sharti 12 zinazoendana sambamba na dua hii ya kun fayakun. Miongoni katika hayo 12, maana yake ni kuwashika wale wanyama katika utaratibu maalum, utaratibu wa kisunna kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika.
Sallallahu wabarik wasallam.
Majina yao yameshahifadhiwa na yatasomwa pale katika hii dua. Moja katika nguzo zile 12, kuna kipande katikati linatajwa jina la yule mtu ambaye yeye ndiyo ametoa sadaka yake kwa ajili ya kujisajili na yeye ametoa sadaka yake kwa ajili ya vichinjo hivi, ili kutaja jina lake kama taukidi, msisitizo juu ya jambo ambalo yeye ima maradhi au shida au matatizo yanayomsumbua, ili iweze kuwa kwenda msaada kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasina kusahau asilimia ile iliyopatikana pale itakwenda kuwasaidia watoto yatima. Gogol Bahari, Daktari Sheikh Yusuf Diwani, naona unataka kutia nyama mwalimu.
Yalla.
Kabla sijaendelea hapa katika pointi yangu ya mwisho, ili nimruhusu mpenzi msikilizaji kumpa nambari ya simu, unataka kuweka nyama gani?
Sahih. Sahih. Ni yale maneno yaliyosemwa na Dr. Mustafa Rashid Al-Maini. Bwana mkubwa huyu anasema, najaitu man yasma'i al-anati fi dhulami wal amru minhu wal ainu llahi la tanam subhana man qaddara al-arzaqa ajma'aha warrizqu ya'ti min ar-razzaqi lil umam mahma shakartu ila ar-rahmani an'umahu ma kana yakfi li alafi min an-na'ami hammi ridaka lima qasartu fi umri faqbal du'ai wa mabtadaitu min nadami ma li mu'inun ala albalwa ya sanadi illaka rabbi wa anta Allahu dhul karami.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Haya ndiyo maneno ambayo nilitaka niweke nyama tu, kwa maana kuwaambia ndugu zangu, siku ya Alhamisi, kesho kutwa hiyo, kwa maana tarehe 31 biidhnillah, tunakwenda kumwambia Allah maneno mazito, ambapo haya maneno anasema bwana mkubwa Mustafa Rashid Al-Maini, doktor huyu anasema, najaitu man yasma'u al-anati fi dhulami, anasema nimenong'ona au nimeongea na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, man yasma'u al-anati fi dhulami, yule Allah ambaye bila shaka kwa hurma na utukufu wake yeye Allah ni Allah ambaye bila shaka anamsikia yoyote anayenong'ona, hata kama atakuwa katika sehemu yenye giza.
Ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala anamsikia na kumwona.
Naam.
Lakini wal amru minhu wal ainu Allahi la tanam, lakini nataraji ile amri yake. Unajua amri ya Allah ni nini?
Naam.
Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Kun fayakun.
Ndo anasema wal amru minhu wa ainu llahi la tanam, lakini nataraji ile amri yake ya Allah subhanahu wa ta'ala kunifanyia majambo yaweze kuwa vizuri, na jicho lake Allah subhanahu wa ta'ala halilali. Manake muda wote Allah subhanahu wa ta'ala huwaona waja wake biidhni subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Lakini kadhalika akasema subhana man qaddara al-arzaqa jami'aha, nasema ni ametakasika Mola ambaye aliyozikadiria riziki kwa ujumla wake kwa waja wake wote. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye anazikadiria riziki kwa waja wake kwa makadirio yake anayoyataka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini warizqu yati min arrazaqi lilumam, lakini na riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikadiria kwa waja wake, basi riziki hiyo inatoka kwa anayetoa riziki. Unajua ni nani?
Allah.
Man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ni yule ambaye anapotaka jambo husema kuwa likawa.
Naam. Kun fayakun. Naam.
Akasema bwana mkubwa, mahma shakartu ila arrahmani an'uma, pindi ambapo ninapokuwa nakaa na kuzishukuru neema nyingi za aina mbalimbali zitokanazo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, makana yakfi li alafi minan ni'ami, pamoja na shukrani ninazomshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hata kama nikileta maelfu ya shukrani hayatoshi kutokana na wingi wa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizonipa katika hali ya aina kadhaa. Haya ni maneno tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala mnamo siku ya Alhamisi ya tarehe 31 pale katika ukumbi wa Judo Amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini akasema hammi ridhaka kasartu fi umri, anasema kadhalika pupa yangu mimi ni pale ambapo umri wangu unapopungua, Ni kule kuona Mola wangu unanipatia au ninazipata na kuzivuna radhi zako ewe Mola wangu.
Naam.
Umri wangu unakwenda, lakini zile radhi zako ninazisogelea, ninazivuna. Basi hii ndio pupa yangu mimi katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Lakini akasema faqbal duai wama abtadaitu min nadami. Lakini kadhalika na akasema vile vile faqbal duai, ya Rabbi, na kuomba nikubalie dua yangu. Na sisi haya maneno tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Alhamis, kwa maana tarehe 31 pale katika ukumbi wa Judo, tukiwa na mashekh wazito wazito biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nasema man li muinun ala albalwa ya sanadi, hakuna yoyote kutokana na mitihani, mabalaa, maradhi, shida, dhiki za aina mbalimbali, hakuna yoyote ambaye mimi namtegemea, ambaye ndio tegemezi langu, illaka, isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi wa anta Allahu dhul karam, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye ukarimu wa hali ya aina kadhaa. Hapa kuna mtu mmoja alisema maneno mazito sana, akasema hakika mtu mkarimu, innal karima idha nadaitahu qala na'am.
Naam.
Akisema hakika mtu aliye mkarimu ukimwita ukamwambia fulani, bwana mimi nakuhitaji mahala fulani, mara kadha, huyu mtu anasema nini? Naam, anakuitikia na anakuja katika jambo lako. Sasa fakaifa lillahi dhul karami, vipi kwake Allah subhanahu wa ta'ala mwenye ukarimu wa hali ya juu? Ikiwa ni mwanadamu mwenzako ambaye mwenye ukarimu, ukimwita ukamwambia fulani na kuhitaji, anakuitikia na anakuja. Vipi sasa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ukarimu wake hauwezi kusifika katika hali ya aina kadha?
Naam.
Tukimnadia kwa shida na mitihani tuliokuwa nayo, subhana al-Malik al-Quddus, yetu yanakwenda kuwa biidhnillahi al-karim.
Allahu Akbar. Hayo ndio maneno ya Daktari Mukhtar Muadham Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mimi napenda kumwita Ibn Taymiyyah kwa mambo haya. Mpenzi msikilizaji wa 90.9, hizo ndio habari za mambo makubwa, mambo mazito yanayokwenda kufanyika tarehe 31, maana yake Alhamisi hii tarehe 31 pale katika uwanja wa Amani ndani ya ukumbi wa Judo. Dua kubwa, dua adhim, dua kun fayakun. Narudia tena, dua hii ni bure bure. Leo nimeona message nyingi watu wananiuliza, Sheikh na Makate, vipi dua ni bure na kuanzia ni asubuhi mapema baada salatul fajri, tuwepo pale, tuko pale baada ya salatul fajri, tunakutana pale, taratibu zote zinakwenda mpaka saa 8 mchana tumemaliza. Muhimu ni wewe kufanya maandalizi mapema ili uweze kuwa na uhakika wa kuhudhuria dua hiyo na kuweza kujihakikishia kuweza kupata mafuta yako bora, mafuta makali yenye nguvu katika kuweza kumsaidia mwanadamu katika afya na maisha yake kwa ujumla wake, kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na suna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijakupa nambari za simu, nataka niende moja kwa moja kwa Dr. Al-Alama Mukhtaram Sheikh Sabasi Al-Kubra. Mwamba, tunaelekea katika tarehe 31. Tumeimba sana hii tarehe 31, tarehe 31 tokea mwanzo wa tarehe 1 mpaka leo tarehe 28. Mwamba, bado tumesalia na siku chache, na siku zote kama kawaida usiku wa deni hauchelewi kucha. Sheikh Sabasi Al-Kubra, Allah amejaalia ndani ya viunga vya Zanzibar, Allah amejaalia mafuta bora makali yenye nguvu katika kuweza kupambana na mashaitani, wachawi, nuksi, hasad na mikosi na maradhi ya kibiolojia. Mafuta yameingia leo Zanzibar, tumekwenda kuyapokea, na leo usiku huu tunaanza visomo rasmi kwa ajili ya kuyasomea haya mafuta katika zile zinazostahiki, ili iwe ni msaada mkubwa wa kuweza kumsaidia mwanadamu. Leo unataka kumwambia nini Mwamba Sheikh Sabasi Al-Kubra? Unataka kumwambia nini msikilizaji anayekusikiliza hivi sasa? Karibu mwalimu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi msikilizaji, kama ilivyokuwa ada na tumemaliza kusikiza maneno ambayo yamezungumzwa na watangulizi ambao waliotangulia kusema. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala tunazidi kumuomba taufiki kwa sababu siku zimeendelea kuwa chache zimebakia. Allah atupe uzima tu na uhai tuweze kuwa katika hali iliyokuwa bora ili tudiriki siku ya Alhamisi. Makubwa yanakwenda kufanyika pale katika ukumbi wa Judo, katika uwanja wa Amani Stadium biaunillahi alkarim, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kubwa ni mkumbushe mpenzi msikilizaji kwamba tunasema siku zote la khaira fi wa'd idha kana kadhiba wala khaira fi qawl idha lam yakun fi'il.
Hapa ndo tunakaa sisi kwamba hakuna kheri yoyote katika ahadi kama inakuwa ni ya uongo. Yani watu wakae wanaahidi tu bana, tutakufanyieni hivi, kutakuwa na jambo moja mbili tatu, alafu likawa ni la uongo. La khaira fi wa'd idha kana kadhiba. Hakuna kheri yoyote hapo kama kuna uongo. Lakini wala khaira fi qawl idha lam yakun fi'l. Hakuna kheri katika maneno kama hayaambatani na vitendo. Tunasema maneno yetu yanakwenda kuambatana na vitendo. Siku zimebaki chache mno. Kama wewe ulikuwa bado haujashtuka, hebu shtuka. Jambo hili ni kubwa mno na lazima ujiandae. Naam.
Naomba hapo niseme kitu. Sio siku zimebaki chache, siku zimekwisha.
Naam.
Yani siku zimekwisha.
Zimekwisha, itumike lugha hiyo. Sasa mimi kuna jambo moja nataka niwaambie tu, na ni sehemu fupi kwa sababu ndani pamesheheni wa mashekhe yani ambao tayari moja kwa moja uwepo wao ni kuashiri jambo limefika kwa uwezo wake Allah, limewiva. Tunao mashekhe wengi kwa kweli, mpaka maiki zinakuwa unahisi kabisa kwamba tunawezaje kugawana huu muda, lakini ni bora kila mmoja japo aseme kidogo, itakuwa inaleta faida kubwa kwa wale ambao wanatarajia. Kubwa ni kujiandaa siku hiyo. Jitahidi sana, fanya kila aina jitihada. Kama haujapata uhakika wa kujipatia Zaitun 20 yako, sasa hebu jiandae. Na siku zote tuwe na utaratibu wa kushika kukamata yale ambayo ni muhimu zaidi na tukayaacha yale ambayo pengine ni muhimu. Inawezekana wewe una jambo lako la muhimu, lakini fahamu Zaitun 20 kwako ni muhimu zaidi. Usikubali kabisa kuikosa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari imeingia. Naam, tayari imeingia na tupo nayo, na leo tunaingia katika awamu ile ya dua, kufanya dua leo, kesho na kesho kutwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nikuache mimi na kauli hii ambayo ndio itakuwa sehemu yangu ya uchangiaji wa kuongea, ili na wengine niwapishe waweze kusema biaunillahi alkarim. Bwana mkubwa Ibn Taymiyyah yeye anasema asra'u du'a ijaba du'aun ghaib li ghaibi tadhkuru ba'dakum daiman biddu'a fama shay'un ajmal min ad-du'a bidhahiri al-ghaib. Haya tu mimi nataka niyazungumze, na hasa ni kwa wale watu ambao wako mbali. Kuna watu ambao wanatamani dua, lakini wao wapo katika nchi za wenzetu, aidha ni wanaishi huko huko au wamekwenda katika hali ya kutafuta maisha, au tu pengine amekwenda mtu kutembea na anajuta kwamba kwa nini mimi nimetoka Tanzania, kwa nini siko Tanzania, kwa nini siko Zanzibar nami nikashiriki hiyo dua. Nikwambie hapo ulipo unayo nafasi kubwa sana ya kuweza kushiriki, kwa sababu Ibn Taymiyyah yeye ameeleza kabisa asra, ametumia neno asra'u, na asra'u utaona kabisa ni wepesi ambao ulopitiliza, yani ni zaidi ya umeme, kwamba dua ambayo inajibiwa kwa haraka zaidi ni dua ambayo mtu anaombewa hali ya kuwa yuko mbali, yeye hayuko hapo, lakini tayari tukawa tuna nafasi ya kuombea Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe uko mbali. Hii dua ni asra'ul ijab, ni dua ambayo ina majibu ya haraka sana sana. Kwa hivyo kama ulitoa mchango wako, kama unahitaji kutoa mchango wako kwa ajili ya kuwachangia hawa ambao tunakusudia kuwasaidia, ambao ni mayatima na wengineo ambao wenye mahitaji maalum, wenye hali ngumu, basi jiamini kwamba unayo dua nzito, na kwa sababu Mungu wa hapo uliko, Mungu wa Marekani, Mungu wa Ujerumani, Mungu wa London ndio Mungu wa Tanzania, na ina maana kwamba tunamwambia Allah ambaye anamiliki dunia yote biakmaliha, bila shaka yote Mwenyezi Mungu atakwenda kujibu maombi yetu. Kwa hiyo nikwambieni kwamba mlioko nje, endeleeni kufanya jitihada za kutosha. Kama unahitaji nawe kuweza kupata kushiriki katika wanyama hawa, endelea kununua wanyama. Kuna watu kadhaa mashallah wamejitolea kununua vichinjwa kadhaa, alhamdulillah. Na wewe kama nafasi unayo, nunua vichinjwa, tuma gharama hizo kupitia namba za simu ambazo automatically zinaonekana hapo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tayari shiriki kwa namna moja ama nyingine kuweka oda yako ya kuweza kujipatia Zaitun 20. Tunayo nafasi ya kuweza kusafirishia popote ulipo, katika nchi yote ulipo. Midhali tu kuna huduma ambazo zinaweza kufikishia hapo mzigo, basi tutakutumia. Tunafanya hivyo na huwa tunafanya hivyo, na kwa hakika tunafanya kwa uaminifu mkubwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku zimekwisha. Kama ni lugha ya wenzetu ningesema shtamush insima daora, yani shtamush insima daora maana yake tayari tupo katika muda wenyewe. Ukisikia shtamush insima daora, vamu la korare, kore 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 kore, yani vamush vamu la korare ni kukimbia, yani we kimbia, usikubali tena ukaa nyuma, kwa sababu ja estamos em cima da hora. Se Deus quiser, inshallah, siku ifike salama. Naam.
Tempo já acabou.
Tempo já acabou agora.
Naam, inshallah.
Naam, shukrani sana Mwamba Daktari Sheikh Sabasi Al-Kubra. Mpenzi msikilizaji, hayo ndio mambo makubwa na umuhimu mkubwa wa mafuta haya ya Zaitu Mwashirina. Kikubwa ni wewe kufanya maandalizi ya kujua namna gani unaweza ukapata mafuta haya bora kabisa makali yenye nguvu katika kuweza kumsaidia mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala. Nikupe nambari za simu tu kidogo ambazo hii itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kuwasiliana nasi kisha uweze kupewa utaratibu popote pale ambapo unasikia sauti hii kwa hivi sasa. Basi tupigie kwa nambari hizi ambazo ninakutajia hivi sasa, kisha utatupigia humo. Baada ya kutupigia, tutakuuliza jina lako ni nani, upo wapi, unaishi wapi, maana yake tatizo lako ni nini, limekuanza muda gani. Kisha baada ya hapo utatueleza kwa ufupi, kisha baada ya hapo tutakushauri kwa tatizo ulilokuwa nalo, basi wewe inakuhitaji upate Zaitu Mwashirina idadi kadhaa. Kwa hiyo muhimu ni wewe kuchukua nambari hizi za simu, kisha piga hivi sasa uweze kupewa utaratibu. Tupigie sasa hivi kwa nambari hizi. Piga sasa 0 7 7 6 36 73 07. Piga nambari hiyo mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, na wewe mpenzi mfuatiliaji wa darasa maalum hili la Baharul Maarifa kutoka kwa Daktari Sheikh Yusuf Diwani. Baharul Maarifa. Piga sasa 0 7 7 6 36 73 07. Nairudia tena mpenzi msikilizaji wa 90.9 kwa utaratibu kabisa. Iandike kwa utaratibu. Tafadhali usitume message, tupigie uongee nasi. Ukituma message usije ukashangaa haitajibiwa. Wewe piga simu moja kwa moja uongee nasi. Tupigie kwa nambari hiyo 0 7 7 6 36 73 07. Piga sasa uongee nasi ili tuweze kukupa utaratibu namna gani na wewe unaweza ukapata mafuta haya. Mafuta, kumbuka haya mafuta ni ghali, mafuta adimu sana na hayapatikani popote vile. Leo ndio yameingia, tunayo pale Baharul Maarifa, yanafanywa viso maalum. Wewe utakuja kuyapata siku ya Alhamisi hii tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani Stadium katika ukumbi wa judo. Piga nambari hizo ili uweze kupewa utaratibu maalum. Kumbuka kwamba haya mafuta siku ya Alhamisi hayapatikani mkononi mwa mtu yeyote, bali yanapatikana pale mbele high table. Asipatikane yeyote miongoni mwa watu akakukamata barabarani akakwambia nayo mafuta ya Mwashirina. Huyo ni mwizi kama wezi wengine, usituletee kesi hiyo. Njoo mwenyewe moja kwa moja mpaka katika uwanja wa Amani ndani ya ukumbi wa judo high table. Utaratibu uko pale high table, pale utapewa utaratibu vipi unapata mafuta haya Zaitu Mwashirina. Usituambie umenunua kwenye msiba au umepewa sijui wapi, hatuhusiki na vitu hivyo. Fanya haraka mapema.
Yaani hapo hata pale nje tu ya ukumbi wa judo haitakuwepo, itakuwa ndani kabisa, sio tu kwenye msiba wala kwenye misikiti.
Umenikumbusha mwalimu. Naam. Manake sio kwenye msiba wala sio msikitini mtu akakwambia na Zaitu Mwashirina. Hata pale pale judo kwenyewe pale asipatikane mtu nje huko akakwambia kwamba mimi na Zaitu Mwashirina. Hapana, usichukue. Wewe ingia ndani high table pale, utaniona mimi Sheikh Yusuf na Makate niko pale, utamwona Dr. Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani yuko pale, Sheikh Sabasi Al-Kubra yuko pale. Katika utaratibu wetu maalum asipatikane mtu. Tunasema haya kwa maana kubwa kabisa, hayapatikani popote isipokuwa high table pale ndani, sio nje ya ukumbi, hapana, ni ndani high table. Nazungumza haya kwa maana kubwa ili kuweza kukupa nusura kubwa wewe mpenzi msikilizaji ambaye unatuthamini na sisi tunakuthamini, ili upate kitu kilichokuwa bora, kitu ambacho Kilichokusudiwa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka ni tarehe 31 Alhamisi hii, siku zimekwisha. Fanya ima wewe na mgonjwa wako, wewe na familia yako kuweza kufika pale mapema kabisa siku hiyo. Dua itaanza asubuhi mapema mpaka mida ya saa 8 tumemaliza. Na hii dua ni bure bure, haina gharama ya aina yoyote. Muhimu ni wewe kuondosha mguu wako kuja pale katika eneo la tukio.
Yani hapa nataka ni watanabaishe baadhi ya watu.
Ndiyo mwalimu.
Tumesema kwamba itakuwa ni asubuhi baada salati asubuhi, baada tu ya sala ya asubuhi tutakuwa pale.
Ndiyo.
Na dua itakwenda itaishia majira ya saa 8. Na hii inatokana na rasdi maalum, ndio maana imekuwa katika mazingira kama haya.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni vizuri sana watu wafike mapema, kwa sababu yoyote yule ambaye atakayechelewa huenda akakaa mbali sana. Na siku zote safu zilizokuwa bora kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad ni safu za mbele. Kwa hiyo jitahidi sana mtu afike mapema, kaa pale sehemu ya mbele mapema kabisa. Bila shaka pale utaratibu utapokuwa ukienda utakuwa unauona vizuri kabisa. Na isitoshe tutakuwa tupo na mashekh zetu hawa wakubwa wakubwa, lakini hawa wataalamu wa vyombo vya habari hawa hatari kabisa.
Naam. Yani siku hiyo patakuwa hapatoshi. Na bado tunakwenda Sheikh Yusuf wa Diwani ili kuonyesha kwamba hili jambo ni kubwa. Mpaka sasa hivi bado maelfu ya watu wanaendelea kuingia, mashekhe bado wanaingia miamba. Mashekhe, tunapozungumza mashekhe ni watu wenye ilmu na maarifa.
Sahihi.
Kuna ilmu na maarifa. Sasa tunazungumzia mashekhe wenye ilmu na maarifa
katika ilma wal maarifa shay'ani.
Ilmu na maarifa tofauti.
ni vitu viwili Kuna mtu anaweza akawa alimun walakin la yaarifu.
Allahu akbar.
Yani ana ilmu lakini hajui.
Maarifa hana.
Ndio maana yake. Ukisema maarifa maana yake ni kujua. Ilmu ni kitu kingine na maarifa ni kitu kingine.
Allahu akbar.
Sasa ni nini na nini, sio muda wangu.
Asante, nashukuru mwalimu Sheikh Rashid, na nilikuwa nakwenda moja kwa moja kwa Sheikh Rashid Pilingu. Kwa maana maalum kwanza Sheikh Rashid Pilingu, Daktari al-Alama Sheikh Yusuf Diwani tayari amechokoza jambo pale. Lakini katika thamani hii Sheikh Rashid Pilingu leo tumepokea mafuta haya ya Zaitu 20, mafuta makali yenye nguvu katika kuweza kupambana na matatizo na shida na maradhi ya aina mbalimbali. Sheikh Rashid Pilingu, siku zimekwisha, leo tupo katika kufanyia dua. Unataka kumwambia nini mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM na mpenzi wa Bahrul Maarifa? Naam, Sheikh Rashid Pilingu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi napenda kuongea mambo mawili.
Naam.
Kwa sababu mambo haya yana watu wengi ambao hawajawahi kuhudhuria vikao kama hivi. Mara nyingi wanakuwa na uzito sana wa kuchukua maamuzi. Wale ambao wamezoea zoea kidogo, wakisikia maelezo kidogo tu wajua mpaka bashe wale wamekuja, anakuwa ile hamasa yake inakuwa inaongezeka. Lakini kwa yule mtu hajawahi hata siku moja kuhudhuria vikao kama hivi, anakuwa na maswali mengi na anakuwa na uzito. Sasa napenda kuwaambia kwamba jambo hili ni jambo zuri ambalo si la kulikosa. Siku zote majuto ni mjukuu. Watu hutokea wakalipenda jambo baada ya kuona lishapita na wale waliowahi wamenufaika au wamefaidika. Kwa mfano kuyapata haya mafuta kutokana na namna ya ughali wake na kutokana na namna ya maandalizi yake jinsi yalivyo, kuyapata tena kirahisi baada ya kupita intake hii ni jambo kidogo gumu. Kwa hiyo inakujaga majuto, ningejua, ningejua, ningejua. Umeona eh? Kwa hiyo wachukue maamuzi upesi ya kufikiria kufika pale na kuyapata haya. Lakini jambo lingine kufika, kuna watu wanasema dua bwana sinaweza nikaomba tu popote. Sawa. Dua unaweza ukaomba tu popote. Lakini kunapotokea jambo maalum kunakuwa na opportunity.
Sahihi.
Na Zoefu anasema opportunity never come twice. Bahati au fursa haiji mara mbili.
Sahihi.
Sasa mfano mzuri tuangalie Nabii Zakaria. Tukumbuke Nabii Zakaria ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Kwa maana hiyo wao wana fursa zao kama manabii.
Sahihi.
Na kama vile Mtume anavyosema kwamba inna Allaha idha ba'atha nabiyan yaqulu lahu ud'u astajibu lak.
Yallah.
Kwamba nabii yoyote anaambiwa omba mimi najibu tu.
Naam, naam.
Lakini palimpitikia kipindi kirefu nabii wa Mwenyezi Mungu hana mtoto hata wadawa.
Hakika.
Kuelewa.
Anaishi, ana mke, hawajapata mtoto mpaka wanazeeka.
Naam. Mtoto.
Wakati huo huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mungu ashawaambia manabii wote, omba mimi nakupa.
Ndio. Sahihi.
Umeona vizuri eh?
Naam.
Kasi akawa ameishi vile huku akijua yeye ni nabii na milango ya kuomba dua na hana mtoto maisha yote. Lakini kukatokea tukio maalumu.
Sahihi.
Kwa hiyo kunapotokea tukio maalum siku zote kunakuwa na faida zake.
Sahihi.
Tukio maalum lililotokea katika nyumba yake, Zakaria alikuwa anamlea mtoto yatima, binti ambaye anaitwa Mariam.
Sahihi.
Akamlea lea yule binti, lakini sasa akakuta yule binti akiingia chumbani kwake, chumba cha yule binti, anakuta ana matunda, zabibu, zambarau, matunda ambayo kwa kawaida msimu wake labda tujalie kwa mfano msimu wa matunda hapa kwetu kuanzia mwezi wa 6 ndio kuna embe, mananasi, nini.
Ndio. Sahihi. Naam.
Sasa katika kipindi kigumu cha kiangazi kule shambani hata maua bado, yale maua ya embe bado.
Hakuna. Bado. Sahihi.
Tunamkuta mtu ndani, binti yako ana embe dodo, ambazo dodo zenyewe tunavyoziona kwa hapa kwetu hapana, lakini zinaonekana kama ni za Nairobi.
Naam. Naam. Sahihi.
Sasa mzee Zakaria anamuona binti yake anayemlea Mariam, msichana, ana matunda ndani, zabibu, zambarau. Akahamaki, anna laki hadha, wapi haya?
Wapi?
Utoa wapi? Kwa sababu kwa maana ya hapa msimu bado.
Na neno alilotumika anna, yani kalimatu zajri, anakemea vibaya mno, wewe mtoto, mtoa wapi?
Wapi umetoa?
Hatari sana.
Maona vizuri?
Yallah.
Akajibu binti, huwa min indillah. Akasema huwa au hiya?
Huwa min indillah.
Akasema huwa min indillah, haya toka kwa Allah.
Naam.
Yule akalegea pale Zakaria. Binti kama wewe unaomba dua, unapata vitu ambavyo msimu wake bado, kumbe vinatoka kwa Allah.
Naam. Bado.
Maana yake kwamba vinatoka peponi.
Sahih.
Uko duniani hapa unaonja vya peponi. Zakaria hunalika daa Zakaria rabbahu.
Allahu akbar. Zakaria rabbahu. Yallah.
Umeona vizuri?
Naam.
Pale pale Zakaria ndio anamfunguka masikio kwamba kumbe Mungu anajibu dua.
Naam.
Sio kwamba yeye alikuwa hajui, lakini kama ile Ibrahimu walaki liyatmainna qalbi.
Allahu akbar. Naam. Qalbi aywa.
Maana alimuuliza awalam tu'min, hata wewe nabii wangu huamini?
Qala bala. Mimi naamini qalbi aywa.
Bali liyatmainna qalbi. Tu nitulie mimi. Zakaria pale pale akaona kumbe jibu dua zinajibiwa. Kama mtoto huyu wa kike, msichana mdogo, sio nabii, yatima, anaomba anapata vya peponi. Sasa mimi ninachelewa nini?
Naam.
Akakumbuka shida yake kwamba yeye hana mtoto.
Ya kukosa mtoto. Allahu akbar.
Sasa sikiliza namna alivyokuwa anaweka ile nia ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilikuwa shortcut ilikuwa tu angeenda kwenye point tu, ya Rabbi, basi na mimi nipe mtoto.
Naam. Allahu akbar. Sahih. Ndio.
Na mimi nipe mtoto mama vya peponi.
Naam. Naam.
Lakini alianzia mbali.
Sahih.
Rabbi inni wahana al'azmu minni.
Naam.
Ya Rabbi, mimi unavyoniona hapa nishazeeka hivyo.
Naam. Naam.
Yani kama vile Mungu haoni. Wahana al'azmu minni, mifupa yangu ishachoka, nishazeeka mimi.
Minni naam. Naam.
Alafu isitoshe washtala rasu shaiba, na nywele zangu zinameremeta kwa sababu ya mvi.
Naam. Shaiba. Naam. Naam.
Umri ushaenda huu.
Naam. Kupata mtoto shida.
Bado hajaenda kwenye lengo kumwambia vile anavyotaka Mungu, bado anapita sasa, anasherehesha.
Naam. Anavyotaka.
Afa anasema wakanati mraati akira, na mke wangu hivi alivyo mtasa.
Aqira. Yote mazito mazito.
Sasa ukikaa hapa kwenye tasa hapa, nini maana ya tasa?
Naam. Tayib.
Mwanamke ili apate mimba inabidi litoke yai katika kitu kinachoitwa ovules. Nini ovum ile ambayo upande wa kushoto au kulia.
Aywa. Sahih.
Lile yai likishatoka lifike sehemu inaitwa fallopian.
Naam. Sahih. Tayib.
Alafu ndio zije sasa huku zinazokuja zifike zipite mpaka kule katika sehemu inaitwa uterus. Baada ya pale iondoke tena irudi tena katika fallopian tube. Baada ya siku 10 au wiki moja, na ndio yote mizizi inaitwa chorionic villi ishuke ije ijipandikize katika placenta, ndio mimba hapo Maisha yanaanza pale.
Sahihi, inaanza talqihi hapo. Yani kule urutubishwaji sasa unaanza hapo.
Urutubishwaji unaanza pale.
Tayib.
Ndio mtu anakula mbilimbi, mara ndimu, mara nini, inaanzia pale.
Mara anakula udongo. Aiwa.
Sasa huyu mama huyu Zakaria anasema wakana timrati akira.
Aqiran, naam.
Ina maana huyu mama huyu ule utaratibu wa kupokea mshahara kila mwisho wa mwezi, yeye tena hayumo. Maisha tu yanaendelea, miezi inapita, mishahara tena yeye haipati. Kafutwa, yeye hayupo kwenye tasafu, hayumo. Ala kinwa mgongo ana. Kwa hiyo possibility ya kupata mimba kwa huyu ilikuwa haipo kabisa, kwa sababu ili apate mimba lazima yeye anapata mshahara kila mwisho wa mwezi na ule anaripoti
Sahihi. Alafu hata ukitazama neno wakanat imraati aqiran, hayakuwa aqiratan,
akira.
Ya salam.
imekuwa aqiran, ismu alfa'ili ambayo inaonyesha kwamba huyu ni mwanaume, mwanaume hapati mtoto.
Ya salam.
Sasa huko kuwa tasa na ismu alfa'ili imekuja katika mazingira kama haya, huyu sio rahisi, Mungu huyu kweli tapata kweli hapa. Ndio Sayyidina Zakaria aliona katika hali ya namna hiyo.
Kama ile darasa kwa nafundisha juzi nini point gani ile?
Naam.
Tahasu
Ile ina idharu dhaifi.
Idharu
idharu dhaifi,
Yalla, naam, kuonyesha udhaifu mkubwa kabisa, sahihi kabisa.
kuonesha udhaifu na upungufu. Sawa. Sasa Zakaria bado kabla hajaenda kwenye point ya kumwambia lengo ni kutaka mtoto, lakini anapitisha pitisha maneno yake humu ili kusudi Mwenyezi Mungu aone huruma.
Naam, huruma, sahihi. Naam,
Alafu akamwambia fahabli min ladunka waliya, lakini akusema faj'alli min ladunka, sasa fahabli.
min ladunka waliyan ya rab la fahabli, yalla
Kwa nini asiseme faj'alli
faj'al li
au fa'tini.
na fahabli au
au fa'tini.
Au fa'tini.
fa'tini? Hebu tupatie hapo tofauti yake nini kidogo.
Neno wahab, wahaba maana yake ni kutoa bure pasipokuwa na masharti ya aina yoyote.
Masharti
Ndio maana akasema fahabli, nipe Mwenyezi Mungu basi, lakini kunipa kwenyewe kwa huruma yako mwenyewe tu.
kwa huruma.
Kwa hali hii, kwa mimi kusema naweza kupata, hapana, isipokuwa nitapata kwa huruma yako wewe Allah.
Sasa kwa hiyo anamwambia Mungu nipe bure, usijali nipe bure, kama vile kama watu wa siku hizi wanasema bwana nisamee bure.
Ndio maana neno fahabli. Naam, naam, naam.
Fabli min ladunka waliya. Lakini akaona aongeze sherehe, akasema ana maki asije akamuuza Mungu, wewe mtoto tena wa nini?
Waliyan, naam. Sahih.
Na ushasema huku wewe umezeeka. Sasa anafuta lile swali Mungu asimuulize, Asema yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya.
Naam. Wayarithu min ali Yaqub. Rabbi radhiya. Yalla, Allahu akbar.
Atakuwa mrithi wangu. Sasa hata huyo Mungu ndo ameweka kurithiana ipo, lakini sasa kama anamfundisha kazi vile yarithuni.
Naam, naam.
Kwa maana hiyo sasa nataka kusema kwamba kunapotokea tukio maalumu katika mji, katika nchi, tukio hilo likiwa ni la kipekee alafu ni zuri la kiimani, basi uelewe kwamba haliwaachi watu patupu.
Aiwa. Naam. Naam. Sahih. Naam. Sahih kabisa.
Lazima kuna faida ya kipekee, kama ambavyo huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, angeweza kujiombea siku yoyote ile, lakini kulipotokea tukio maalumu kwenye familia yake, alichukua ile advantage na Mwenyezi Mungu akamsaidia katika kipindi kile kile, na yeye akafanikiwa la kwake.
Sahih. Naam. Sahih. Sahih kabisa. Allahu akbar.
Kwa hiyo watu wa Zanzibar, hili si jambo la kila siku na si jambo la kawaida, ni jambo la kinamna la kipekee, ni maalumu, limeandaliwa, ambalo hata wale walioko mbali kwa na Sabasi amewakumbuka walio mbali, basi wao nia itafika tu.
Naam. Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Sahih.
Kama huyu Zakaria hapa, idhnada rabbahu nidaan khafia, alimuomba Mwenyezi Mungu kwa siri, unaona?
Khafiyan. Naam.
Kwa hiyo mtu wa mbali itafika tu nia yake hapa.
Hapa tena pia kuna neno idhnada. Unaposema nada maana yake ni man, yani yusawit, ni mtu anayetoa sauti, ndio maana ya nada.
Nada
Sasa idhnada rabbahu nidaan, alafu unasema khafiyan.
nidaan khafiyan,
Unaona hatari hiyo? Maana yake nidaan khafiya, maana yake huyu alikuwa anaomba dua, lakini nia yake ipo ndani ya nafsi yake, ndiyo katika hali za namna hiyo.
ndani ya nafsi yake.
Hatari sana.
Lakini la mwisho katika hii dawa nini, haya mafuta Katika haya mafuta mafuta haya si ya kukosa mtu.
Zaitun 20.
Sahih.
Mimi nataka nihitaji matatizo mawili yanayofanana.
Sahih.
Kuna tatizo linaloitwa nazifu, ambalo hii ni kitabibu na ama kilugha au kifiqhi wanasema ni istihadha.
Sahih. Sahih.
Naam.
Tatizo lile lile.
Lile lile hakika.
Kutokwa na tuseme mwanamke, tusiende mbali sana, ile hali ya kupata tatizo la kupokea mshahara mwisho wa mwezi, si ndio mshahara? Sasa yeye anaupokea kila siku mfululizo.
Al-akhi Sheikh Rashid Piringu, Lugha inayotumia ni nzuri sana, lakini kuna watu ni wazito kuelewa.
Naam.
Ukisema hivyo mshahara, yeye anajua ni ule mshahara wa kweli.
Mshahara kweli.
Yani yeye hajui majazi, yeye anajua ni masawati tu basi. Katika ijazi yeye hayumo.
Hayumo.
Sasa na hao ndio wengi tulokuwa nao. Kwa hiyo akiambiwa ada kidogo anaelewa.
Kwenye ada sawa sawa.
Aiwa.
Kwa tuseme ambaye anapata ada kila siku.
Tayeb. Naam. Sahih, naam.
Yuko mama mmoja alipata tatizo la kuenda ada mfululizo miaka 8.
Allahu akbar.
Miaka 8.
Subhanallah.
Ni hatari sana.
Naam.
Kwa hiyo haya mafuta haya kwa sababu ya mchanganyiko wake, lakini pili, kwa mujibu wa kauli ya mwanachuoni mmoja aliandika kitabu kinachoitwa Minnatur Rahman.
Sahih.
Kitabu hiki sasa hivi kinapata umaarufu sana kwa watu wasomaji wa visomo vya dua.
Sahih.
Watafute, kuna dua mle anaeleza tatizo hili la nazifu. Anasema utachukua maji au mafuta au ukasomea aya iliyo katika surati Hud, ni katika nambari 53 nadhani au 43 hivi, ambayo inasema waqila ya ardu bulu'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru ila akhiri al-aya. Yeye ameishia hapa tu qudiya al-amru. Anasema kipande hiki ukamsomea mtu mwenye tatizo au ukasomea kitu akakitumia, basi biidhnillahi itakatika pale.
Sahih, Acha. Sahih.
Ushalifahamu? Kwa hiyo haya mafuta haya katika visomo ambavyo inasomewa ni kisomo hiki. Kwa hiyo mwenye hilo tatizo akapata haya mafuta akadondoshia tone tu katika glasi ya maji ya vuguvugu akanywa, basi
Sahih.
Tone tu.
tone tu biidhnillahi ile ada inaweza ikakatika.
Sahih.
Lakini wakati huo huo na wale watu wazima ambao wanakojoa kitandani, vikojozi, kwa sababu kwa kawaida mara nyingi mtu ukisema wewe ni kikojozi, mara nyingi anakuwa ule umri wa kukojoa ushapita,
Sahih. Vikojozi
Ushapita, naam.
ushapita. Sahih.
lakini yeye bado anaendelea.
Anafanya habari zile.
Tatizo lile mara nyingi kama sio tatizo la kibiolojia kwamba ana shida kwenye kibofu, mara nyingi tatizo lile huwa ni la kishaitani.
Sahih.
Kwa hiyo
Na huyu ambaye pia anakuwa na tatizo la kibaiolojia, mara kadhaa ulama wanatuambia, napenda sana kumsoma Dr. Muhammad Hani Mar'i katika kitabu chake Tibu kinaitwa Tibu Albadil wa Mu'jizatul Istishfa. Huyu bwana mkubwa yeye anasema katika kitu kinachoitwa almathanna, kile kibofu cha mkojo, ili kadhalika mtu aweze kwenda haja, lazima kile kibofu cha mkojo kiripoti kupatikana kwa yale maji ambayo tunayoyaita mkojo yawe takriban kwa gramu 350 mpaka 400, ndipo mtu anaanza kupata ile hamu ya kwenda kutabaraz kule mahala. Sasa kuna wakati baadhi ya watu katika kile kibofu cha mkojo kina hisia kali sana. Sasa na ndio maana utaona hata mtu awe amelala usingizi mkali namna gani, inapotokea ile hali ya kutaka ya kufikiwa na hali ile ya kutaka kwenda haja, lazima ataamka.
Lazima tamka.
Sasa kuna baadhi ya watu kile kibofu kinapoteza ile hisia yake, kinapoteza hisia. Sasa zile gramu zikafikia 350 mpaka 400 na hisia hana, ndio anajikuta yule mtu anamaliza zile habari.
Aziji.
Alafu kinachoshangaza zaidi sasa kwamba baada tu ya kumaliza kibofu kinaripoti tena hisia, anaamka tayari mambo yashaharibika katika hali zake.
Amka. Allahu Akbar.
Kwa hiyo ukitazama katika hali ya namna hiyo pia Zaitum 20 pamoja na kwamba mashakili ya kichawi na kishetani ambayo anaweza kumsababisha mtu akawa kikojozi, pia na haya matatizo ya kibaiolojia biiznillah, kwa Zaitum 20 Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.
Kwa hiyo katika visomo ameeleza hata ile katika kile kitabu Al-Burhanu fil Istishfa'i bil Kitabi wa Sunna kwamba akisomewa kisomo cha ruqya basi itamfaa, na huyu katika Minatur Rahmani ametaja hizi aya.
Naam. Sahih.
Kwa hiyo haya mafuta sio Ya kukosa.
Ya kukosa. Sahihi.
Naam.
Shukrani sana, shukrani sana Mwalimu Dr. Sheikh Rashid Pilingu. Mpenzi msikilizaji, kabla tujaendelea kidogo tu kwanza, hebu pata hili tangazo alafu kisha tutaendelea. Shukrani sana, shukrani sana. Hizo ndio habari, Bahrul Maarifa ndio habari ya mjini. Zaitu 20 ndio jambo lenyewe. Kumbuka ni tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani, katika viwanja vya Amani ndani ya ukumbi wa judo. Dua maalum, dua kubwa, dua ukun fayakun, ni dua ya kuwa na mambo yanakuwa, mambo makubwa yatakwenda kushughulika pale. Dua hii ni bure kabisa, wala haina gharama yoyote. Muhimu ni wewe kubeba mgonjwa wako na familia yako kuja naye siku hiyo mapema kabisa, siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 12, maana yake ni Alhamisi hii mapema baada salatu alfajiri, tutakuwa pale katika viwanja vya Amani ndani ya ukumbi wa judo, tukiinua mikono kwa pamoja, tukimbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shida zetu, matatizo yanayotusumbua katika afya na maradhi tofauti tofauti. Lakini kubwa ni Zaitu 20. Na Zaitu 20, mpenzi msikilizaji, siku ya kesho ndio siku ya mwisho ya kuweka oda. Ukikosa kuweka oda siku ya kesho, basi jua ya kwamba uje siku ya Alhamisi pale kupapatua papatua au papatu papatu. Hiyo itakuhusu sasa, aidha upate au usipate, lakini kesho ndio siku ya mwisho ya kuweka oda. Njoo uweke oda yako ya mafuta haya makali yenye nguvu katika kupambana na maradhi, kupambana na majini, mashetani, uchawi na wachawi wenyewe. Njoo uweke oda yako Michenzani Tobo la Pili siku ya kesho. Kesho ndiyo siku ya mwisho. Vipi unaweka oda yako? Vipi unawepewa utaratibu wa kuweka oda yako? Vipi upate kujua utaratibu wa dua hii, dua ukun fayakun? Tupigie sasa kwa nambari hizi ambazo ninazokutajia. Tupigie sasa kwa nambari hizi, kisha baada ya hapo utaulizwa jina lako nani, upo wapi, tatizo lako nini, limeanza muda gani, kisha utashauriwa kwa tatizo lako wewe hilo ulilokuwa nalo, unashauriwa utumie Zaitu 20 idadi kadhaa. Basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utashuhudia miujiza mikubwa katika shida na matatizo yanayokusumbua. Tupigie sasa kwa nambari hizi: 0 7 7 6 36 73 0 7. Tupigie kwa nambari hizo 0 7 7 6 36 73 0 7. Nairudia tena kwa utaratibu, mpenzi msikilizaji, iandike kisha piga. Tafadhali usitume message, piga tuwasiliane. 0 7 7 6 36 73 0 7. Piga sasa ili uweze kupewa utaratibu. Kumbuka dua kubwa hii ni Alhamisi hii mapema kabisa baada ya salatul fajri, tunakuwepo pale Amani Stadium ndani ya ukumbi wa judo. Patakuwa hapatoshi, fanya haraka kufika mapema ili usije ukakaa mbali kabisa, mengi yakakupita hapa ya hapa mwanzoni mwanzoni hapa. Dr. Al-Alama Sheikh Abdallah Wagunda.
Ya salam.
Sheikh Abdallah Wagunda, tunaelekea tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani Stadium ndani ya ukumbi wa judo, katika dua ya kitofauti, dua ya namna yake, dua ambayo kwa mara ya kwanza Zanzibar ndiyo inakwenda kufanyika.
Naam. Naam. Naam.
Dua ukun fayakun, pale vichinjo mbuzi zaidi ya 100, ng'ombe na kadhalika na kondoo, pamoja na kusaidia watoto yatima.
Naam.
Lakini mbali na yote hayo, kiungo mshambuliaji katika shida na matatizo na maradhi yanayotusumbua, mafuta bora haya ya Zaitu 20. Sheikh Abdallah Wagunda, ulitoka kidogo hapa siku mbili tatu sasa.
Naam. Naam. Naam.
Najua katika kipindi hiki cha siku zilizokwisha zimebakia, yani Shediwana imesema tuseme zimebakia siku chache, sema siku zimeisha, ukaona siwezi kukosa.
Naam. Naam.
Leo unataka kumwambia nini mpenzi msikilizaji? Karibu.
Naam, kwanza niseme tu alichosema Ali al-Habshi, mtaalamu mmoja anaitwa Ali al-Habshi anasema ila Allahi ashku alimi sirri wan najwa shikayata mudtarrin adarrat bihi albalwa.
Allah.
Huyu ni mtaalamu ambaye anatufundisha namna gani ya kumwomba Allah Tabaraka wa taala. Kama alivyosema Sheikh wangu Rashid Pilingu, ilikuwa anamsikiliza kwa makini sana alipokuwa anapita ile mipito ya kitaalamu sana. Kwa hiyo mimi nimwambie tu huyu msikilizaji kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno yake, anasema akthir min duaik fa innaka la tadri min ayi lisanin tustajab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahih.
Hapa nataka niweke kituo kwamba Mtume anakuambia kwamba wewe ambaye una itikadi ya kwamba mtu ajiombee mwenyewe, ukae peke yako ujiombee ombee.
Mwenyewe.
Mtume anakuambia akthir min duaika, zidisha watu katika maombi yako wewe.
Sahih.
Angalia Mtume amesema min duaik, nadhani unajua hiyo min mutaalliqu min akthir, hapo hapo maanake min duaik ya kwako mwenyewe, lakini umeambiwa uongeze watu.
Sahih. Sahih.
Kwa nini? Fa innaka la tadri, kwa sababu wewe hujui. La tadri, hakusema la ta'lam, la tadri, kwa sababu hata kwenye kiyama Mungu anasema wama adraka, hakutumia wama a'lamaka.
Tadri.
Haya mambo ya kitaalamu, sitaki kuingia sana.
Asante. Ndio.
Anasema la tadri, hujui, min ayi lisanin tustajab, hujui min ayi lisanin, hujui ni ulimi wa nani, min ayi lisanin, ni ulimi wa nani, tustajab, wewe utajibiwa au huo ulimi utajibiwa. Unaweza ukaifanya taa ghaiba au mukhatabi. Hayo ni mambo ya kitaalamu na kuachia mwenyewe.
Sahih. Naam.
Kwa hiyo anasema Bwana Mtume kwamba wewe hujui ni ulimi wa nani.
Sahih.
Sasa je, kwa kwako wewe kama unaishia tu hapo, uone kwamba ukijiombea mwenyewe umepata hasara. Kwa hiyo ukiwaweka magogol bahari, ukawaweka wataalamu, kwa sababu hata unatuambia shekhe kwamba kuna kusoma dua na kuomba dua.
Umefeli vibaya. Na kuomba dua.
Kwa hiyo kuna alfarqu baina ya kusoma dua na kuomba dua.
Na kuomba dua.
Kwa hiyo inawezekana wewe pengine labda unasoma dua lakini hujui mipito ya kuomba dua.
Ya kuomba dua.
Sasa ukikusanyika na wataalamu siku hiyo, basi utapata wataalamu wa kusoma na kuomba dua, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Ya salam.
Na kuna baadhi ya watu wanafikira kwamba waomba dua wamekwisha. Mimi nikwambie tu, rejea kwa Ibn al-Wardi, mtaalamu huyu Amiru Shuara, washairi wote wanarudi kwa Ibn al-Wardi.
Sahih. Sahih.
Anasema la taqul kad dhahabat arbabuha kullu man sara ala darbi wasal. Huyu ni mtaalamu, anasema usiseme watu wamekwisha bwana, sema bado wapo, kwa sababu kila atakayejipinda katika njia hiyo anafika.
Wamekwisha. Atafika tu. Naam.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu, usiseme wameisha.
Sahih.
Wapo kina Sheikh Yusuf wa Diwani, wapo katika Sheikh Rashid Pilingu na Alhasi tunaye hapa jirani yako hapo,
Naam. Naam. Naam.
Al-Qushairi.
Al-Qushairi na
Naam.
Yallah, ya salam.
An-Naqshbandi,
Aywa.
Asante.
hatari. Mimi niseme tu kwamba we Ashirazi, ya salam,
Aywa. Ashirazi.
Bado inaongezeka hapo.
naam, Az-Zarami yupo.
Aya.
Mimi niseme tu siku hiyo mambo yatakuwa mazuri sana sana sana. Na ukitaka katika masala ya muishirin, Mtume amesema alaikum bil bardaqush.
Allahu akbar.
Hapo nitamwachia Sheikh Yusuf Diwani, anasema ndani yake kuna mmea unaitwa el
Allahu.
Bardaqush.
bardaqush. Katika hii bardaqush Mtume amesema alaikum, akusema ilzamu. Katika lugha akitumia alaikum maana yake ni aam minal ilzamu.
Sahih.
Kitaalamu kwamba ilzamu inakosa maana kuliko alaikum. Bil bardaqushi, lazimianeni na bardakushi.
Yallah.
Na bardakushi ni moja katika miti ambayo itatumika zaitul muashirin.
Inatengeneza muishirini.
Kazi yake ni nini bardakushi? Maana yake kwanza haipatani na majini wachafu. Hii bardakushi, mwenye jini lolote chafu basi atapambana na bardakushi.
Sahih.
Yeyote mwenye matatizo ya pua, pua ina matatizo ya kutoa kamasi hovyo au kutopumua kwa shida, akasema liannahu yashfi azukami. Azukam manake wasualu diqi.
Wasualu diki.
Ya salam.
Mafua ya ndege.
Kwa hiyo mafua ya ndege na mafua ya batamzinga, haya alhasil, mafua yote hayo yanakwenda kwa kupitia nini? Albardakush. Mimi nikwambie tu haya yote utayapata
Yallah, ya salam.
Na hata ukichunguza katika Sahih Bukhari katika mlango ule wa Tibi, utakuta vitu vingi ambavyo Mtume ametamka mwenyewe ambavyo vyenye faida kwa binadamu.
siku. Naam, naam. Ya salam, ya salam. Naam, naam.
Ametumia neno alaikum, alaikum bilhabati sauda, alaikum bilhulba, alaikum bihadhihi alaudul hindi.
Alaikum, ya salam. Alaikum binini? Ya salam. Ya Allah. Hata katika kuoa pia msa alaikum bil abkari. Haya, ya salam. Tuendelee. Naam.
Rambi rambi tu siku hiyo Alhamisi hii tarehe 31 ndio utajua kwamba nini ndio nini. Sisi tunasema siku hiyo mtoto hatumi dukani. Mapema leo tunaanza dua maalum kwa ajili ya kusomea mafuta haya Zaitum 20. Muhtara Muadham Dr. Al-Allama Samahtu Sheikh Mwamba Rajab Salim Juma Al-Qushairi. Na yale mengine yote tarehe 31 hii hapa. Mpenzi msikilizaji wa 90.9, huyu tunayemkaribisha ni kiungo mshambuliaji wa Allah.
Yalla, yalla, yalla.
Naam, sasa kwa nini kiungo mshambuliaji wa Allah tabaraka wa taala? Mimi sitaki kuzungumza mengi. Amiri Sheikh Rajab Salim Juma Al-Qushairi, umehudhuria dua nyingi sana, miongoni katika dua zilizofanyika katika nchi tofauti tofauti, na ulishapata kuhudhuria moja katika dua hii ya Kun Fayakuni iliyofanyika pale nchini Kenya ndani ya jiji la Nairobi katika vile viwanja vya California.
Naam.
Leo sasa bado siku mbili moja tayari imefika jambo hili tarehe 31 mwezi huu wa 12 kwa mara ya kwanza Zanzibar pale Amani Stadium katika ukumbi wa Judo. Al-Qushairi, unamwambia nini mpenzi msikilizaji?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Mpenzi msikilizaji, kwanza kabisa ni kuendeleze yale ambayo mashekhe wameyasema kwa kusisitiza juu ya tarehe 31 mwezi wa 12 kuhudhuria, haswa kabisa katika kupata Zaitu 20 ambayo inaweza kukusaidia katika matatizo mbalimbali, haswa wale ambao wanasumbuka na zile chale za kupigwa katika ndimi zao. Wapo watu ambao wamepigwa chale katika ndimi ambazo hata wakiamka asubuhi akitumia kitu ambacho kina ukali anahisi kwamba ulimi wake kana kwamba umekatika katika, basi hii Zaitu 20 inaweza ikamsaidia vizuri kuweza kuondosha tatizo hilo. Lakini wale ambao wanapata kulishwa na kulazimishwa kuonja nyama katika usiku mzito, na hizi ni ishara za kuweza kuhudhuria katika yale majalisi ya wachawi usiku na wakafanyiwa vitu vibaya, akaamka kana kwamba ameshiba, tumbo limejaa, basi kadhalika hiyo sihiri itabatilika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa siri ya dawa hii ya Zaitu 20, lakini pia kwa uzito wa tawassul ambayo ya Qur'ani itakayosomwa ndani ya Zaitul 20. Kwa hivyo wale ambao wanasumbuka na makesi kesi haya ya kijini, ya kishaitani, uchawi, husda, balaa, nuksi na mikosi, wala usipate tabu. Tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhudhuria dua hii na kupata Zaitu 20 itakuwa ni ufumbuzi wa matatizo yako. Lakini pia ni kuandae katika dua hiyo ya Kun Fayakun, kama ambavyo tumeweza kuwafanyia maandalizi ya kuwaeleza juu ya vitu mbalimbali na namna gani utaweza kuhudhuria katika siku hiyo, vipi ujiandae. Ni kwamba tunaweza kujiandaa, na mimi nakuandaa hapo nyumbani unapoendelea kupata kipindi hiki, lakini pia na sisi tulioko studio hapa kuweza kujiandaa kupokea, manake ni dua nzito na ni dua kubwa na ni dua ndefu.
Sahihi.
Ina maeneo mengi sana. Moja katika maeneo hayo, jiandae kuitikia dua, ufanye mazoezi kabisa, lakini na hapa studio sote tujiandae kwa ajili ya kupata dua.
Naam, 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 naam. Yalla, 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 yalla.
Ya Allahu, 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 ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Allahu, ya Allahu, ya Maliku, ya Qudusu, ya Allahu, ya Allah. Sasa haya na mengine mengi tujiandae tarehe 31, bila ya kusahau, kwa sababu dua yetu ina anwani kun fayakun.
Kun fayakun. Naam.
Takabali ya manani iwe kun fayakun.
Kun fayakun.
Takabali ya manani iwe kun fayakun. Haya ni katika mambo ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Rabbi muondoshe dhalimu endaye akifitini, udhie Islamu walio katika dini, ndiye uliye hakimu wala huna rufani.
Allah Allah
Takabali ya manani iwe kun fayakun.
Takabali ya manani
Kun fayakun.
No, haya ni miongoni mwa mambo mazuri yanayopatikana katika siku hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, popote ulipo, siku ya tarehe 31 tutakuja kugaragara, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe na haswa katika kutuondoshea matatizo na mateso ya wale wabaya wanaotufanyia mabaya, kwa sababu ndani ya maneno tutakayosema hapo, bila shaka hudhuri ya malaika katika dua hiyo itatupa msaada mkubwa na itatutia nguvu na kuwadhoofisha haswa wale ambao ni wachawi wenye kuturoga na kututumikisha usiku na kutulimisha katika mashamba yao. Hawa wote watapata bakora kubwa katika siku ya tarehe 31. Tuseme insha Allah.
Insha Allah.
Usisahau Sheikh na Makate, katika siku hiyo kuna yale maneno ambayo tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam mwalimu. Ndio.
Maneno mazito kidogo na ni maneno magumu. Sheikh Yusuf, ni nukuu kidogo au kidogo sana?
Kidogo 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 sana, kidogo sana.
Kiduchu, tunasema kiduchu.
Habari zake kubwa sana.
Allahu akbar.
Sheikh Rajab, tunasema kiduchu.
Tuseme la ilaha illa Allah. Naam.
Tunasema kiduchu.
Kiduchu sana.
Kiduchu tu.
Naam. Maneno yale ambayo tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangapi waondoao wenye nyingi tughuyani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapambue zao nguo kwa hima tuwabaini, takabali ya nani we kun fayakun, takabali ya manani we kun fayakun.
Allahu Akbar. Shukrani sana huyo Sheikh Rajab Salim Juma Al-Qushari, amiri wa umoja wa wahadhiri Tanzania, akiwa pembeni pale na Daktari Sheikh Yusuf Diwani, ambaye Sheikh Yusuf Diwani yeye ni mjumbe wa baraza ni mjumbe baraza pale mkoa wa Dar es Salaam, wa baraza BAKWATA ndani ya jiji la Dar es Salaam. Vile vile hakuishia hapo, bali vile vile ni mjumbe katika kamati ya amani Tanzania nzima, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo amekutana hapo Dr. Sheikh Yusuf Diwani, Dr. Sheikh Rajab Salim Juma Al-Qushari. Mambo yatakuwa mazuri wakiwepo wao, amani imetawala. Moja kwa moja na kwenda kwa mwamba mwingine El Falaki. El Falaki, Sheikh Rajab ametuambia iwe kun fayakun. Kun fayakun ina maneno mawili. Ina maneno mawili. Namba mimi sijui. Al Falaki ina maneno mawili. Unataka kumwambia nini mpenzi msikilizaji El Falaki anayekusikiliza sasa? Kun fayakun ina maneno mawili. Mimi nataka nianze na hapo tu, mengine utamaliza mwenyewe. Karibu mwalimu Al Falaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yani hiyo tarehe 31 kwanza sijui itakuwa ni ya namna gani, lakini Allahu a'lam.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Allahu Akbar.
Nilikuwa nataka nizungumze madini mazito sana, lakini uko uliponitaka wewe nikuridhishe tu. Kun fayakun ni maneno mawili. Jana nimesema, lakini herufi zake ziko 7.
Naam.
Nataka nikupeleke katika ulimwengu mwingine kabisa.
Inshallah.
Nipite katika mapito aliyopita Dr. Rashid Pilingu.
Tayib.
Sheikh Diwani nikumbushe aliposema wahabli
Min ladunka
fahabli fahabli. Sasa hapo kuna siri ya jina la Mwenyezi Mungu Al-Wahabu.
waliyan. Yallah. Naam.
Na utakayekosa hiyo tarehe 31 umekosa kupewa na Mungu.
Sahih.
Yani Mungu yupo anataka kutupa, wewe unakosa kwenda kupewa.
Du. Maneno makubwa. Naam.
Ila mwenye kiini cha akili atajua ni maneno makubwa zaidi.
Sahih.
Al-Wahabu ni jina la Mwenyezi Mungu la 17.
Allahu akbar.
Na alisema jina hili ni madini yametoka hapa hapa, ndio ukasikia Baharul Maarifa, popote maarifa yanaweza kufyatuka tu.
Yallah. Sahih.
Naam.
Al-Wahabu ni jina la Mwenyezi Mungu la 17 katika majina ya Mwenyezi Mungu 99. Lakini jina hili lina uzani wa 14. Na utakapojumlisha 14 na 17 utakwenda kupata 31. Ndio tarehe tunaenda kufanya jambo la kun fayakun.
Asante.
Allahu akbar.
Lakini kun fayakun maana yake ni kuwa na likawa. Kwa ni kitendo cha Mungu kumpa mtu, si ni kitendo cha hapo hapo kuwa na kikawa.
Kikawa, naam.
Kuna mahusiano gani ya kun fayakun na Wahabu? Wahabu. Wahabu jina la 17, uzani wake 14, ukifanya mahesabu hapo unapata 31.
Na moja.
Sie tunafanya tarehe ngapi?
31.
Tarehe 31 dua ya kun fayakun. Lakini nilisema jana kun fayakun zipo 8.
Kwenye Qurani nzima. Lakini jina la Mwenyezi Mungu Al-Wahhabu ni jina la 17. Maanake utapata 1 na 7. Utakapojumlisha utapata ngapi? Utapata 8. Ndio siri ya kun fayakun zilizokuwepo katika Qurani nzima.
Sahih. Sahih.
Lakini jina hili la Mwenyezi Mungu lina uzani wa 14. Manake ni 1 na 4. Ukijumlisha utapata ngapi?
Tano.
Utapata 5. Kun fayakun nilisema hesabu yake yote ni 236. Utakapogawanya katika 7 ndo idadi ya masiku, utabakia na 5. Na siku ya 5 katika majuma, katika juma, katika wiki ni siku ya Alhamis. Ukitoka katika yaumul ahdi, yaumu ithnaini, yaumul arba, yaumul khamis. Yaumul khamis inakuwa siku ya 5. Kwa hiyo kuna siri ya Wahabu na kun fayakun. Kun fayakun ziko 8.
Na siku.
Manake 8 ndo ile jina la Mungu la 17, manake 1 na 7 wapata 8.
Tayib.
Jina la Mwenyezi Mungu ili Wahabu lina 14, ni 1 na 4 ndo uzani wa 14. 1 na 4 ndo unapata 5.
Sahih.
5 ndo masiku yale tuliofanya hesabu tukapata tufanye sisi siku ya Alhamis.
Naam.
Lakini kwa nini kun fayakun siri yake zipo 8?
Sahih.
Tukapita katika siri ya jina la Mwenyezi Mungu Wahabu. Ndio maana Dr. Pilingu akapita huko, fahabli min
Naam.
Min ladunka waliyan.
ladunka waliya.
Asante.
Sikuwa hata nataka kusema hili, nataka kusema jambo jingine kabisa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini hii ni siri ya Baharul Maarifa,
Maarifa.
Yallah.
kukutana watu ambao Mwenyezi Mungu amewaswadikisha katika majambo hayo.
Tayib.
Ya salam.
Naam.
Na haya majambo hata alipokuwa Bwana Mungia alipokuwa amekuja, kuna beti alikuwa ametugea, yani zile za popo na hapo.
Tayib.
Bwana yeye pia ameswadikishwa na Mwenyezi Mungu katika majambo hayo.
Allah.
Kwa tunapokuwa tumeingia katika dua ya kun fayakun, kuna watu ambao Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwani Ibn Taymiyyah kapembua.
Yani Sheikh Mungia alikuwa anafanya kitu kinachoitwa akapela. Hatari sana.
La ilaha illallah. Lakini Dr. Yusuf Diwani, subhanallah, alhamdulillah.
Katika majambo yetu yani.
Dr. Yusuf Diwani, niseme tu katika swala hilo, hizi kun fayakun ziko 8.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Lakini 8 ni katika siri ya jina la Mwenyezi Mungu. Ukiangalia katika jina la Mwenyezi Mungu hapo unakutana na jina gani?
Naam.
Baada ya jina la Mwenyezi Mungu la 7 ni Mu'min, jina la 8 Muhaiminu.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwani, tupe Muhaiminu.
Allahu akbar. Jalla jalal. Jalla jalal.
Nikisema mie nahisi kama nitakosea.
Allahu akbar.
Naamini nilichokuwa nacho, lakini nikisema mie nahisi kama nitakosea. Naona haya hata kusema mbele yako majambo haya.
Subhanallah, subhanallah.
Lakini watu wajue kwamba tunachoenda kukifanya ni kitu kikubwa, yanakwenda kutumika maarifa.
Ni kitu kikubwa. Sahihi. Unajua al-akhi Sheikh Maalim Hussein, katika Muhaimin wapo mimi sintaenda katika siku ya leo, nataka nirudi hapa kwenye kun fayakun, kwa sababu hii Jumatano, siku ya Alhamisi ambayo tunakwenda kufanya jambo hili ni siku nzito sana.
Napenda kukutibua tibua ili useme. Allah Allah Allah. Al-yaumul khamis.
Tunaposema kun fayakun, kwa maana yake ni nini?
La ilaha illallah.
Anna Allaha la yataadhamu ala qudratihi shay'un fa idha ma arada fa'ala shay' yani fi'li shay'in.
Subhanallah. Ya Allah. Aywa.
Tunasema Allah subhanahu wa ta'ala, ukisema kun fayakun, maana yake anna Allaha la yataadhamu ala qudratihi, hakuna kitu ambacho kinachoweza kupandia juu ya kudra na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ma arada fi'la shay'in, pale anapotaka kufanya kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukaona hizi arqam, namba zilivyokaa zinaashiri watu kwenda kufanikiwa sana biidhnillah. Fa innama yaf'aluhu wa yakhliquhu bi amrihi alkauni lahu, Mwenyezi Mungu anaumba vitu vyote kwa amri ya kun, yani kwa amri ya kun fayakun, fala yataakharu dhalika shay'un alladhi aradahu bal yakunu min fawrihi.
Fayakun. La ilaha illallah.
Mwenyezi Mungu anaposema kuwa, basi hicho kitu hakichelewi kwa ule uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, bali huwa hapo kwa hapo kuwa na kikawa katika hali za aina kadhaa.
Sahihi.
Kwa hiyo tunakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala katika dua kun fayakun, kwa kutaraji walio wengi na tulio wengi tunakwenda kufanikiwa katika majambo yetu. Kwa hapa sasa sidhani kama yupo mtu atabaki nyumbani, kuanzia wazee, vijana, watoto, wanawake kwa wanamume.
Taban.
Sidhani kama yupo ambaye atakayebakia nyumbani.
Lakini Dr. Yusuf Diwani, watu waelewe kwa nini inakwenda kufanyika siku ya Yaumul Khamis, na tumetarajia pia kufanya ibada kubwa ya kuchinja katika siku ya Yaumul Khamis.
Allahu akbar. Yallah. Sahih.
Watu wengi hawafahamu historia ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Katika siku ya Yaumul Khamis pia ndo siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba wanyama pia, na sisi tutakwenda kuchinja wanyama kwa jina la Mwenyezi Mungu na kwa siri ya dua ya kun fayakun.
Sahih. Sahih. Subhana.
Na kun fayakun hii jana nilieleza kwamba ni Maneno mawili, herufi zake ziko 7, Dr. Yusuf Diwani, lakini siri yake ni pana.
Sahihi.
Siri yake ipo katika kodi nambari 236. Na nilizizungumza aya zilizokuwa zinahusiana na kun fayakun, ama ambazo aya hizo ndani yake kuna kun fayakun.
Sahihi.
Ni sura ambazo nilizozizungumza, nizungumza surati Bakara, ni sura ya pili. Sura ya pili Al-Imran ni sura yenye aya 2, ni sura ya tatu yenye aya 2, lakini sura ya tatu ni surati Al-An'am ambayo ni sura ya 6, lakini sura hiyo nyingine ilikuwa ni surati Nahali, sura ya 16, lakini pia nikazungumza surati Maryam, nayo ni miongoni mwa kun fayakun napata humo, lakini pia nikazungumza surati Yasin.
Inshallah. Naam, inshallah Sheikh Maalim Hussein Al-Falaki
Naam habib.
Allahu akbar, kwa
utaendelea.
Allah.
kweli muda sasa na mimi nilikuwa nataka nimalizie tu, fa kullu subhin tamdi ila watanin wa kulla yawmi tubni lana baladan mawtinana haythuma yatibu lana wa kullu ardhin indana ishna biha ragadan.
Muda unatutupa mkono, muda si rafiki.
Hapa tunaelezea, nilikuwa nataka nipite na pia kwa wale wanyama kwa mujibu wa hisabu za wanyama na namna walivyosema mabwana wakubwa. Ukimsoma bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Asfari huyu, ameeleza kwa ufasaha.
Hapo Sheikh Diwani, hizo hesabu wewe na Maalim Hussein Al-Falaki kesho ndo mtaanza mahesabu yenu.
Muda umekimbia inshallah. Allahu akbar.
Leo muda umetupa mkono. Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, hizo ndo habari nzito kubwa zinazokwenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12, siku ya Alhamisi hii, dua kubwa ya Kun Fayakun. Kumbuka hii dua ni bure kabisa, haina gharama yoyote, lakini kikubwa ni mafuta bora ya Zaitun wa 20. Hii ndio msaada mkubwa kwako wewe unanisikiza hivi sasa. Chukua nambari za simu hizi upige, piga sasa. Kumbuka siku ya kesho ndio siku ya mwisho ya kuweka oda pale Michenzani tobo la pili. Tupigie sasa kwa nambari hizi 0 7 7 6 36 73 07. Tupigie sasa kwa nambari hizo 0 7 7 6 36 73 07. Nairudia tena 0776 36 73 07. Tupigie sasa, wasiliana nasi. Kumbuka siku ya kesho muda na wakati kama huu tunaendelea tena katika kuendelea kukujuza makubwa na mazito yanayokwenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu. Kumbuka kuweka oda yako ya mafuta ya 20 na kesho ndio siku ya mwisho. Leo tunaishia hapa. Kwa niaba ya wote uliowasikiliza na mwenyewe Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, mimi ni Sheikh Yusuf na Makate. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.